Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana. Makala hii inajikita katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Leo tuko Shinyanga katika kituo cha Agape kinacholea watoto waliopata mimba na waliokimbia ndoa za utotoni. Tukihoji kupitia mjadala wa wiki hii, nini wajibu wako katika kuzuia mimba za utotoni? Meza kuu tunao afisa ustawi wa jamii Lydia Kwesigabo ambaye pia ni mwakilishi wa afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Shinyanga. Karibu sana. John Miola, mkurugenzi wa shirika la Agape linalojihusisha na kupambana na ndoa na mimba za utotoni. Karibu sana. Lakini pia mwelimishaji rika kutoka jamii ya wafugaji Mama Joyce Ndiwa, karibu. Pia tunao wazazi humu ndani, viongozi wa dini, wanafunzi, wazee, mashirika ya binafsi na viongozi mbalimbali na hata madaktari. Karibuni sana jamani. Mimi naitwa Mary Richard, mtayarishaji ni Yusuf Mazimu, na katika mjadala wa leo utaendeshwa zaidi na mwenzangu Mohamed Makonda kutoka Radio wa Shirika. Karibu sana Makonda. Tutakuwa tukisaidiana hapa na pale.
Asante sana Mary. Naam.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa kuna ongezeko la mimba za utotoni nchini Tanzania kutoka asilimia 23 mwaka 2010 hadi asilimia 27 mwaka 2016-17.
Na hivi karibuni pia naibu waziri wa afya Dr. Faustine Ndugulile alieleza katika kipindi cha miezi mitatu tu kati ya Januari mpaka Machi, karibu mabinti 18,000 walipata mimba mkoani Tabora, huku mikoa kama Shinyanga, Katavi na Rukwa ikitajwa kuwa na ongezeko kubwa la matukio ya mimba za utotoni.
Msikilizaji, kwa takwimu hizi picha inayoonekana hapa ni kwamba mimba za utotoni ni jambo la kudhibitiwa, si ndio jamani? Ipasavyo. Sasa namwachia mwenzangu Makonda kuufungua mjadala wetu katika darasa hili la shule ya Agape hapa Shinyanga.
Asante Meli, na tuanze kwa kuuliza washiriki hapa ukumbini, jamani, kwa nini mimba za utotoni zinaongezeka? Ehe, tuanze.
Unaweza kunyosha mkono.
Kwa nini?
Mimi naitwa Suzana Masebu, mzee wa mila. Kwa sababu mila za zamani watu wamezitengua, watu wanaenda na wakati, lakini kwa sababu mila ambazo zilikuwa zinatumika zamani watu wameziacha, mimba nyingi zimekuwa nyingi za utotoni, watu wanaolewa bado umri ambao hujafika, na watu wanashiriki tendo la ndoa wakiwa bado wadogo sana.
Asante tena mama wa kimila, tutarudi kwako, tuna swali kwako baadaye.
Pengine mkurugenzi wa Agape John Miola, nyinyi mnashiriki moja kwa moja kupambana na mimba za utotoni, kwa sababu ambazo zimetajwa ziko sahihi?
Ya, tunaweza tukazungumzia kwamba ni sahihi. Pia kuna swala la kwamba huku Usukumani unaambiwa binti anapofika darasa la tano, mara nyingi unaambiwa kwamba kupelekwa kwa mganga wa kienyeji, yani masuala ya mila, kwenda kumwogesha ili macho ya wavulana yazidi kupata kumuona.
Haya, asante sana kwa sababu hizo ambazo umetutajia.
Asante sana.
Kabla ya kusonga mbele, hebu tukasikie kisa cha binti huyu aliyepata ujauzito akiwa na umri wa miaka 16. Hatutataja jina lake. Amezungumza na mwandishi wetu Vivian Pyuza.
Nilipata mimba nikiwa na umri wa miaka 16 na mpaka sasa nina umri wa miaka 19. Sababu iliyonifanya nipate ujauzito ni kutokana na ugumu wa maisha tuliokuwa nao pale nyumbani. Kwa kipindi hicho tulikuwa tunalipia ada. Kwa hiyo nyumbani hawakuwa na uwezo wa kuweza kunitolea hela ya ada. Muda mwingine nakosa hata hela ya kununua daftari, nakosa hela ya kununua nguo za shule. Shuleni niliweza kufukuzwa, ikabidi nikae nyumbani. Nikaona si vyema, nahitaji nitimize ndoto yangu. Ikabidi niongee na kila mtu na kumwambia tatizo langu. Sasa nikaja kukutana na mtu ambaye nikamwambia tatizo langu, akasema mimi niko tayari kukusaidia, lakini isipokuwa tu nahitaji nitembee na wewe ndo niweze kukusaidia. Nikafanya naye mapenzi, akanipa hela kama 50,000. Nikaenda kununua vifaa vya shule, nikalipia na ada 20,000. Nikakaa nyumbani muda kidogo, siku zangu za hizi nikawa sioni, kumbe nimepata ujauzito.
Wazazi ama ndugu waliokuwa ambao mlikuwa nao nyumbani hawakuwahi kukueleza mambo ya kuepuka?
Kwa jinsi maisha ya nyumbani yalivyo, kwa hiyo hata wazazi wangu hawakuweza hata kunikalisha kuniambia kuhusu athari za mimba na ndoa za utotoni.
Haba na Haba, Taifa linazungumza.
Tumesikia ushuhuda wa binti huyu na nakumbusha tu kwamba tuko hapa Shinyanga katika mjadala kuhusu mimba za utotoni. Tunahoji nini wajibu wako katika kuzuia mimba za utotoni. Niko na mwenzangu Mary Goretti. Tuna afisa pia humu kutoka serikalini. Pengine kisa umekisikia. Wewe kama afisa wa serikali unawajibika vipi kunusuru hali kama hii isitokee?
Asante, naitwa Lydia Kwesigabo, ni afisa ustawi wa jamii. Mimi kama afisa wa serikali, wajibu wangu ni kwa yule mtoto, kwa mfano, ningeweza kumpa ile elimu ya afya ya uzazi, ile kupata ule ujauzito usiotarajiwa angeweza kuuzuia.
Mnafanya hivyo kwa vijana kuwapa elimu ya afya ya uzazi?
Ndiyo ndugu mtangazaji, mojawapo ya shughuli ambayo inafanywa na serikali ni kuanzisha hizi klabu mashuleni na wanapewa hii elimu ya afya ya uzazi waweze kujitambua. Shughuli nyingine ambayo inafanyika pia ni kwa wazazi. Mtoto atakuwa huru hata atakapokutana na shida yoyote, atakuwa huru kufunguka kwa mzazi na mzazi ataweza kumsaidia.
Upande wa serikali, elimu ya afya ya uzazi, mbinu mnazozitumia zinatosha?
Ndiyo.
Ndio au hapana?
Mbinu zinazotumika
Ndio au hapana?
zinahitajika zaidi.
Ndio au hapana?
Naweza nikasema ni ndio
Kwamba zinatosha.
zinatosha, isipokuwa niseme ni ule uendelevu wa mara kwa mara kuweza kutoa hii elimu kwa vijana, kuweza kuwafikia vijana wengi.
Sawa, asante, tarudi kwako. Kiongozi wa dini anataka kuzungumza, lakini kuna daktari hapa. Mbinu zinazotumika kutoa elimu ya afya ya uzazi kuwaepusha mabinti kupata mimba katika umri mdogo zinatosha?
Mbinu zinazotumika naweza kusema kwamba hazitoshi.
Hazitoshi. Kwa nini?
Kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea ndani ya jamii.
Asante, tutarejea kwako daktari.
Katika mifano ya wazazi walioamua kuchukua kuwalinda mabinti zao, tusikie hiki alichokifanya mama huyu kutoka Zanzibar kupitia kwa mwandishi wetu Mohamed Kabwanga ambaye anajitoa kumnusuru binti yake mwenye umri mdogo.
Suala la mimba ni jambo jema na lina wakati wake. Nimetembelea bomani kwa Linato, nyumbani kwa Bi Adelina Binasi Ali.
Mimi kama ni mzazi nilikuwa namsindikiza mimi mwenyewe skuli.
Ishawahi kutokezea kuna siku amechelewa kurudi nyumbani?
Ehe, imeshawahi kutokezea, lakini atakwambia nimechelewa, sijui kuna tuition, sijui daladala, maana kidogo alikuwa anasoma mitondooni kuna wakati, na nikaenda mpaka skuli kwenda kuhakikisha kweli, na ikawa kweli alikuwa bonge mpaka alipungua sakawa silimu kakonda sasa.
Amina Ismail ni binti wa mama huyu. Amepokeaje hatua ya mamake kumfuatilia katika malezi yake ili kumwepusha na mimba za utotoni?
Nimezikubali harakati zake, maana ndo kamenilea mpaka nimekuwa mkubwa. Mpaka sasa hivi niko salama, naendelea na masomo yangu vizuri na nafikiria kupata malengo yangu karibuni tu ya kuwa daktari.
Malengo yapi hayo? Unaitazamaje sasa kesho kupitia juhudi za mama ambazo amezizungumza hapa?
Nitawaelimisha wenzangu kama nilivyoelimishwa mimi na mama yangu, na nitawafundisha ili wapate wokovu.
Bi Adelina anasema ili mwanawe aje kuwa mzazi bora wa baadaye ni sababu iliyomfanya achukue jitihada zote hizi katika malezi ya mtoto huyo.
Jitihada nimechukua za kumlinda mtoto huyu, atakuwa na kizazi chake, jijue kama yeye kalelewa katika mazingira mazuri.
Na unafikiri wapi wanashindwa wazazi wengine?
Hata mimi linaniumiza. Yaani mzazi, yani hajui mtoto wake anacheza wapi, yani dharau.
Wanaharakati nao wanapambana vipi na mimba za utotoni? Nimezungumza na Husna John Pantaleo, ni mratibu wa wanawake na watoto Fuoni Uwandani.
Kwa kweli tunapambana na hivi vitendo vya udhalilishaji tena kwa mbio nyingi sana. Tunalifuatilia mpaka tunajua yule mtoto anapata haki yake. Kwa ajili tunaanza ngazi ya sheria, tunakwenda kituo cha polisi, tunaingia wilayani.
Pia nimezungumza na mamake na Amina. Moja kati ya jitihada ambazo alizokuwa anazifanya ni kumfuatilia mwanawe mpaka skuli. Njia hizi alizozitumia huyu mama inaisaidiaje katika kumwepusha binti dhidi ya mimba za utotoni?
Njia hiyo anayoitumia si mbaya, lakini kuna kipindi mama utachoka. Lakini tukiingia katika hii kusomesha ni makundi rika, kwa ajili sisi kama waratibu, hata kama utakuwa unamlinda vipi, lakini mtoto bado kama damu inachemka na hajapata elimu, bado ataharibika tu.
Tumesikia anachokifanya mama huyu. Narudi kwa mkurugenzi wa shirika la Agape. Anachokifanya huyu mama ambaye umemsikia kutoka Zanzibar ni sawa?
Ya, naomba nimpongeze. Nilichofurahia zaidi ni ule ufuatiliaji. Anasema siku alipochelewa mtoto, yani pamoja na kumuuliza na nini, alifuatilia hadi shuleni.
Kwenda kujiridhisha kwamba alitoka muda wa saa ngapi na imekuweje hadi akachelewa. Wazazi wote ingelikuwa vile tungeliweza kuwaokoa watoto wetu. Na kizuri anasema ninatamani huyu mtoto aje afikie malengo yake.
Asante sana, tunashukuru mkurugenzi wa shirika la Agape. Dokta, isipofanyika kama ambavyo mama wa Zanzibar anafanya, kuna madhara gani kwenye tatizo hili la kuzuia mimba za utotoni?
Asante sana. Mimi kwanza naitwa Dr. Agustina Maufi, natokea hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Madhara kubwa ambalo linatokea ni kwamba wengi wa mama hawa kuna uwezekano mkubwa wa kuzaa mtoto ambaye ni mfu. Lakini vile vile mama mwenyewe mara baada ya kujifungua, nadhani wengi tumesikia issue ya swala la fistula. Mama anaweza kuwa anatoka mkojo pamoja na choo vinatoka katika njia ya siri. Ukienda katika hospitali kubwa kwa mfano Bugando, utakuta watoto wengi wenye shida ya fistula ni kuanzia miaka 13, 14, wengi ambao walipata mimba pingamizi. Lakini kingine, upungufu wa damu, kama tulivyosikia kwa ile mama wa Zanzibar alivyoeleza kwamba kuna mtoto alipata upungufu wa damu. Lakini shida nyingine, kuna kifafa cha mimba. Kwa mfano tukiangalia hapa mkoa wa Shinyanga, ukienda hospitali ya mkoa, sababu ambazo zinaongoza kusababisha vifo vya wamama wajawazito ni kifafa cha mimba. Lakini kati ya wamama 10 ambao watapata vifafa vya mimba, wamama 6 hadi 7 watakuwa ni watoto wa mama ambao wana umri chini ya miaka 19. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani inaweza kuwa shida.
Asante sana dokta. Kabla ya kusikia kutoka maelezo na mikakati ya serikali, tumekutana na kijana aliyeko mafichoni kwa kumpa ujauzito binti mdogo wa chini ya miaka 18. Hapa amezungumza na mwandishi wetu Christian Edward akijutia tendo hili lililomgharimu ajira, heshima na kulaaniwa na jamii.
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2008 ndipo nilipokutana na yule binti, nikatokea basi kuwa naye. Siku moja kuna askari mmoja akawa amekuja pale kwangu, alivaa kiraia tu, kama amenisalimia. Baada ya kunisalimia akaniambia, bwana, twende kituoni pale. Kufika pale nikamwona yule mama yule binti. Pale nikawa nimeshtuka pale. Nikajua moja kwa moja, yani pale nikawa nishapata picha kwamba, wakaniambia bwana, wewe una kesi ya kumharibia masomo wanafunzi, pia vile vile kumtia mimba wanafunzi. Nikachukua moja kwa moja nikapelekwa magereza. Nimekaa sana.
Wakati huo kwenye mahusiano naye alikwambia na miaka 17.
Yeye aliniambia vile mwenyewe.
Kwa nini wewe unajisikiaje kuendelea kuwa kwenye mahusiano na binti?
Hiyo ni vishawishi tu. Unajua vishawishi vingine vinakujaga tu. Wazungu wasema from nowhere, vinakuja bila wewe. Sababu ile usipokuwa baadaye anakuja kujutia nafsi baada ya kuona shida imekutokea.
Huyu binti yuko wapi sasa?
Huyu binti kwa sasa yuko Dar es Salaam, alipata matatizo kujifungua, maana mtoto alifariki.
Tendo hili ambalo ulilifanya miaka mingi iliyopita sasa unalijutia?
Yaani najutia sana kwa sababu kwanza kitu ambacho kinaniumiza zaidi, kwanza mkono wangu umeshalemaa. Ukiangalia mkono unaona haukunji. Kama unaona, sababu nilikuwa naweka kwenye meza hivi, napigwa nayo yani na virungu. Nilipigwa sana, lakini nafsi yangu nilijuta sana kwa nini nilifanya, na wanawake wako wengi. Alafu pia vile vile soshe, sijui sasa hivi ninafanyaje.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwako dada, umesikia kisa kama hiki, ni kwa kiwango gani nyinyi kama polisi mnakutana na visa vya aina hii na mnavishughulikiaje?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ni Mary Sungi, mrakibu msaidizi wa polisi na niko dawati la jinsia na watoto. Ni kwa kiwango kikubwa, mfano mwaka huu wa 2018 kuanzia Januari mpaka Mei tumepokea kesi 16 zinazohusu mimba za utotoni ambazo ndo hiyo inaenda moja kwa moja kwenye kosa la kubaka kutokana na umri wa mtoto. Jinsi tunavyoshughulikia, tunaenda kuangalia sheria za nchi zinasemaje. Tukishapokea shauri kama hilo, kazi yetu kubwa ni kupeleleza, kukamata watuhumiwa kama nilivyoeleza awali, kuandaa kesi vizuri, kumsaidia mwathirika, yani kupitia one stop center ambazo zipo, tuhakikishe kwamba tunampeleka mikono sahihi, ustawi wa jamii, kwa madaktari, apate ushauri, ahudumiwe. Pia ndo hivyo kwamba tupate ushahidi wa kutosha katika ushahidi huo tuelimishe jamii kwamba hiki kitu sio kizuri na hili kwamba ni kosa kubwa la jinai na mtu anaweza akafungwa mpaka miaka 30 na vitu kama hivyo.
Na inapotokea familia inataka kumaliza haya mambo nyumbani, wameshaleta kesi lakini baadaye anataka wayamalize nyumbani, nyinyi mnachukua hatua gani?
Hiyo haikubaliki kabisa kwa sababu ni tayari ni kosa na inatakiwa lishughulikiwe. Hilo ni kosa moja kwa moja, inatakiwa lizuiwe kabla halijatokea.
Tuko na mzee wa kimila humu ndani. Nilisema nitarudi kwako mama. Katika masuala ya mila na utamaduni, hamwafundishi mabinti au vijana kusubiri Kubeba ujauzito, yani kwamba huu wakati sio sawa, subiri kidogo, baada ya muda fulani ndio unaweza kupata ujauzito. Hamwafundishi hivyo?
Elimu yetu sisi mabibi na nyinyi wazazi wa leo, hamtuletei watoto wenu baada ya kuachisha ziwa, kwa sababu mwanzo ukimwachisha mtoto maziwa unampeleka kwa bibi yake, lakini mmechukua nyinyi jukumu hili, nyinyi watoto wadogo kuwalea wajukuu zetu, na hamwezi kuwajua kuwafundisha mila za na desturi. Mtoto anakuwa anaanza darasa la kwanza na mpaka anafikia labda umri wa kuwa mtu mzima, tuseme ashakumu si matusi, anaingia kwenye siku zake. Sasa mtoto anakuwa msiri sana, hawezi kukwambia we mama au baba, lazima aongee na bibi yake. Lakini sasa kwa malezi yenu ambao mnasema siku hizi nyinyi mnalea nyinyi wazazi, mnakuwa sasa labda mko wakali kwa watoto, wanawaogopa, hawawezi kuwaambia siri zenu. Maana binti akifikia umri wa kuingia kwenye siku zake, akiwa na bibi yake lazima anakuwa muwazi wa kumweleza bibi, leo ni mbona najiona niko tofauti kimwili. Lakini nikiwa mimi bibi yake ninaye, ninamwelimisha, inabidi ujitunze kwa umri uliofikia, ogopa mwanaume usimsogelee, jifunze hivi na hivi.
Na kwa vijana wa kiume?
Kwa vijana wa kiume hata wenyewe walikuwa wanalelewa na mababu zao, tunaita kwenye shikome au luganga Wasukuma. Sasa watoto hawana luganga siku hizi, maana baba mtu masaa yote yuko kwenye vilevi, hana muda wa kukaa na watoto kuwaelimisha mambo ya mila.
Tuko na wababa humu ndani, nataka kusikia kutoka kwao pia.
Asante.
Ni kweli kwamba akina baba sasa hivi hawachukui jukumu lao la kulea vijana na kuwaambia kwamba sio vizuri kumpa binti mimba akiwa na umri mdogo? Nije kwako Mheshimiwa Diwani.
Asante. Kama alivyosema mchangiaji wangu mwenzangu mmoja kwamba hali ya maisha sasa imebadilika sana. Nje ya shikome, nje ya mahala popote pale, mambo leo yako wazi kwenye mitandao. Hii imekuwa chanzo cha mimba. Lakini nini tufanye sasa? Labda tuanze kuzima kwenye mitandao, vijana wasione hayo kwenye internet. Hilo labda inaweza ikasaidia.
Asante. Tuna mzazi mwingine hapa, mpelekee mic. Karibu.
Ya, asante.
Shikome ni nini kwanza? Unaweza kujua maana yake?
Tunapozungumzia shikome ni ule moto unaokokwa majira ya usiku, na kazi yake kubwa wazee enzi za zamani walikuwa wanajumuika na familia nzima wakati wa kula. Baada ya hapo inakuwa ni kipindi cha hadithi ambazo ilikuwa ni kama nyenzo ya kuwafundisha watoto.
Sawa.
Ya.
Jitambulishe jina lako alafu toa mchango wako. Wewe kama mzazi, ni kweli mmekimbia jukumu lenu la kulea vijana wenu sasa hivi na kuwapeleka hata kwa bibi zao kama mama wa kimila alivyoshauri?
Mimi naitwa Isabuda, nafanya kazi na Agape. Binafsi utaratibu unaotumia kwa familia yangu, nakaa nao, nauliza watoto mmeshindaje, kama walikuwa wameenda shule nakagua madaftari yao, najaribu kuwaonesha jinsi dunia inavyokwenda, waishije, mambo yepi mabaya, mambo yetu mazuri.
Na unadhani kwa kufanya hivyo inaweza ikapunguza mimba za utotoni? Hiyo ni kwa watoto wako. Watoto wa jirani yako unawafanyia nini kusaidia kupunguza mimba za utotoni?
Kwa watoto wa majirani sasa kuna changamoto, inategemea na jirani ni wa aina gani. Unaweza ukamuonya ukamkanya mtoto wa jirani halafu ikaibua uhasama.
Tunamalizia kwa viongozi wa dini. Asante. Nikianza kwa kiongozi wa dini ya Kiislamu hapa, nyinyi jukumu lenu ni nini kwa mnalolifanya kuzuia visa kama hivi na watoto wasipate mimba kwenye umri mdogo?
Asante ndugu mtangazaji. Naitwa Khalfani Ali, natoka BAKWATA Shinyanga. Tunapaswa tuwafundishe wazazi ni namna gani wanapaswa wapate watoto na wakisha wapata wanawalea namna gani. Katika Uislamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema cheza na mtoto miaka 7, yani kutoka 0 mpaka 7, cheza naye hapa, kuwa naye karibu kama rafiki mnacheza. Halafu kutoka miaka 7 kwenda miaka 14 anasema mfundishe adabu. Hapo katika utaratibu wa malezi ya Kiislamu unakuwa umemaliza kazi yako.
Asante, tunashukuru. Kwa kiongozi wa Kikristo.
Asante, naitwa Mchungaji Jilala, ni katibu mkuu wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God.
Swala tunafanya nini kukomesha? Moja, tunatoa elimu kwa jamii juu ya masuala mazima ya afya ya uzazi na ujinsia. Lakini la pili, tunawawezesha watoto hawa kujitambua. Lakini zaidi ni kuvunja ukimya. Kuvunja ukimya, kuzungumza na watoto wao juu ya masuala mazima ya mabadiliko ya watoto.
Asante. Asante.
Msikilizaji, tumekuwa na mjadala wa wazi kutoka hapa Shinyanga na hoja kuu ikiwa nini wajibu wako katika kuzuia mimba za utotoni. Na katika ujumbe mfupi hapa mwenzetu Yusufu Mazimu anakusomea ujumbe wako.
Asante sana Mary na Makonda. Ujumbe wa kwanza hapa ni wa Fredi John kutoka Ifakara, Tanzania. Yeye anasema binafsi anatoa elimu zaidi kwa watoto mashuleni. David Sachenga kutoka Tanga, yeye anasema ushiriki wake ni kuwakataza watoto wadogo kuingia katika vishawishi vinavyopelekea kufanya ngono na pia jamii kulea watoto katika maadili. Lakini ujumbe wa King Sofa kutoka Mwanza, Tanzania, yeye anasema mimba za utotoni zitakoma pale jamii kwa pamoja itakaposema basi, nazo zitakoma. Lakini kabla sijamaliza, tuwasikie baadhi ya wazazi ambao tuliwauliza wamewahi kufanya nini kuepusha mabinti na mimba za utotoni, na haya alikuwa ni majibu yao.
Mimi naitwa Pili Paulo au Mama Sabrina, naishi manispaa ya Mtwara Mikindani. Mimi kama mama ninachokifanya na ninachojitahidi ili mwanangu asipate ujauzito mpaka sasa hivi anafikia form 4, kwanza namtekelezea mahitaji yake yote ya msingi, na wenzake aliyecheza nao vipi, wako vipi, na naangalia vipi anafika huko shuleni na anarudi muda gani.
Kwa jina naitwa Godlight Rugemalila, mwenyekiti wa UWAPA, umoja wa waendesha pikipiki Arusha. Swala linalohusiana na kuepusha mtu na mimba za utotoni, hatua ya kwanza ni kushauriana na familia, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kukuta mtu amefungwa ufahamu, ukamwelimisha kulingana na wewe unavyolielewa hilo swala. Kwanza unakuta mtu umri mdogo, mtoto anatakiwa aende shule. Kwa hiyo maswala kama ukiona kuelewi mzazi kama mzazi, unaweza ukaenda polisi, unaweza ukaenda kwa afisa jamii ili waweze kutoa elimu mbalimbali, na kama hatasikia mzazi kama mzazi, huwa wanachukuliwa hatua.
Naitwa Suma Joseph, natokea mtaa Block T, kata ya Iyela, mkoani Mbeya. Niliweza kuwashauri kuwa ili waweze kuepukana na mimba za utotoni, hawana budi kuepukana na maisha ya kuigiza au kuiga maisha yale ambayo sio halisi katika familia zao. Kwa sababu miili ya mabinti sasa hivi ni wadogo, lakini wanaonekana ni watu wazima. Waweze kujistiri, waweze kuvaa mavazi ambayo ya Kiafrika au ya maadili katika jamii tulinazo tuzunguka ili kuepusha vishawishi kwa vijana wengine.
Asante. Ni maoni na hatua za baadhi ya wazazi ambao tumesikia kutoka mikoa mbalimbali. Nirudishe kwenu Mary pamoja na Makonda.
Asante Yusuf. Msikilizaji, tumehitimisha mjadala wetu wa leo kutoka hapa Shinyanga. Wageni wetu meza kuu tulikuwa na afisa ustawi wa jamii Lydia Kwesigabo ambaye pia ni mwakilishi wa afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Shinyanga. Asante sana. John Miola, mkurugenzi wa shirika la Agape linalojishughulisha na kupambana na ndoa na mimba za utotoni, tunashukuru. Lakini vile vile tumekuwa na mwelimishaji rika kutoka jamii ya wafugaji Mama Joyce Ndiwa. Pia tumekuwa na washiriki wengine, viongozi wa dini kutoka maeneo mbalimbali, wazazi, wanafunzi, wazee wa kimila, mashirika binafsi na viongozi mbalimbali. Naomba niwashukuru wote kwa ujumla ambao mmeshiriki mjadala huu pamoja na mwenzangu Makonda. Asante sana kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, shukrani kwenu nyote. Kwaherini kutoka hapa Shinyanga.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,